That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Bongo Media 1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. Tanzia. E bana, usiku wa kuamkia leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametangaza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa wakati akiwa anapatiwa matibabu yake hospitalini jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa. Marehemu Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu alizaliwa mnamo Novemba 12 mwaka 1938 huko Masasi mkoani Mtwara nchini Tanzania. Amefariki akiwa na umri wa miaka 82 mpaka umauti ulipomkuta. Marehemu Benjamin William Mkapa alikuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005 alipomkabidhi kiti cha urais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mpaka sasa ugonjwa uliomuua bado haujawekwa wazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa kuanzia leo Ijumaa Julai 24 2020 kufuatia kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Katika kipindi chote hicho cha maombolezo bendera zote nchi nzima zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, jina lake libarikiwe, apumzike kwa amani, tutamkumbuka daima kwa mchango wake aliouacha katika taifa letu la Tanzania. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, meaning Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1, na cha muhimu usipite bila kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu entertainment, sports, politics kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.